Maskini wa Kenya, sikia. Saa hii nasikia kelele mingi. Hata jana usiku hatukulala Shikalagala National Polytechnic. Watoto walikuwa wanaimba kwamba hawataki, hawataki, serikali ni mbaya. Nimekuwa bullfighting asubuhi, watoto wanaimba wanasema serikali ni mbaya. I want to tell President William Ruto, President, usipowachana na wale watu ambao wanakuambia maneno ambayo sio ya wananchi, wewe kibarua itakuwa ngumu. Wewe President, mimi ndio nilikuleta hapa, wenye walikubali ndio hawa. President, kama ungekuwa unanisikiza mimi, ningekuwa tayari nimekupatia habari yenye hawa watakufurahia sana. Your Excellency, ninakukumbusha kwamba hapa kwetu hawa watu hawana neno. Wewe ukija ututengenezee malami vile umeanza kutengeneza kule kwa Wajaluo, hawa watu watanisikiza, hawatakuwa na shida na wewe. Mr. President, bwatoto, I am not able to lie, I'm a doctor of medicine. Ninakuambia shida ya hawa watu wenye wanapitia katika mahospitali, nasikia kila mtu anasema SHA SHIF. The problem of these people sio SHA SHIF ama NHIF. Problem ya hawa watu, Your Excellency, ni kwamba wakienda kwa hospitali hakuna daktari, hakuna nurse, hakuna dawa, hakuna kitu. So the health system has collapsed. The people cannot be happy. Your Excellency, I'm telling you my brother, maneno ya masomo, hii pesa umechukua sijui basari kwa mkono ya MCA, basari kwa mkono ya MP, basari kwa mkono ya governor, basari hata presidential bursary fund iko. Hawa watu hawapati. Tunataka hii basari yote ukusanye, urudishe headquarters, masomo iwe ya bure kuanzia nursery mpaka form 4. Hawa watu hawatakuwa na shida. I don't know what is the problem. Si mliona juzi? Polisi amekeuka, sasa yeye ndio anashika watoto wetu alafu anaua. Your Excellency, hawa watu hawawezi kufurahia serikali kama askari wako ndio wanaua watoto wao. I want to appeal to members of parliament. Mimi ni mwanasiasa aliyekomaa. I know politics. Wanasiasa muachane na kutetea polisi wenye wanaua watoto. Mutuungane na nyinyi tusukume hao polisi. Yule mwenye ameua, uanze na hiyo mkubwa anaitwa Eliud Lagat, DIG. Tushike, tufunge mali yenye alikuwa anaiba, tuuze, turudishie serikali, ndio polisi warudi kuchunga maisha na mali yetu. Your Excellency, ukifanya namna hivyo there will be no problem. Nonga hata kubana biru.